Nimethibitisha leo. Unajua Rais, mimi nilikuwa najua kwamba wewe unapenda mambo ya chama na nilikuwa nafikiri pengine ni ile chama tu ya zamani ulikuwa unapenda peke yake, lakini nikiona mpangilio ile ambaye imekuwa hapa siku ya leo, then nimejua that deep down in your heart political parties have a place. You know, Your Excellency, those of us that tulikuwa kwa timu yako ile ilikuwa inaitwa Tangatanga, we know that we literally had to drag you out of Jubilee. Ulikuwa umekwama hapo ndani kabisa. In fact, wakati yule rafiki yetu alitunyang'anya ile serikali tulitafuta wote, I know that the last thing ulimwambia basi niwaachie hii ya mwisho, ulikuwa umemwambia akuachie chama, hata hiyo akakwama naye. Lakini Mungu ni mwema. Siku ya leo as we gather here in Bomas, a venue that we have been intimidated, we have been harassed, we have been vilified, but today we have come to celebrate, gathered here as the largest political party in the Republic of Kenya. Si Mungu aitwe Mungu jameni? So tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Niseme tu jambo moja, Your Excellency. Ile agenda ya serikali yetu ambayo umepresent hapa leo, it was very detailed. Mimi, despite the fact that I am majority leader in the Senate, there are so many things that I learned listening to you that I didn't know. And I want to believe that it is the same for these leaders that are here. Kuna maneno ambayo wamesikia ambayo serikali yetu imefanya na wengi hawakuwa wanajua. Therefore, I want to propose, because we have seen that this is a digital party, that Cleophas Malala na timu yako Kwale kwa chama, sababu hii ni digital party, MCAs wetu ni watu wamesoma, MPs na kila mtu. Saa ile tumelipa ile pesa yetu ya chama, badala ya kututumia risiti peke yake kusema umelipa pesa, tumia sisi ratiba ya signature administration programs ambazo serikali inazidi kutekeleza kule mashinani. Ile ninasoma nikienda kwa ward na constituency, mi najua vile ya kuelezea ile kazi serikali imefanya, so that any challenging issue, ikiwa ni mambo ya financial inclusivity kama hii kitu tunaita Hustler Fund, Rais, wacha iwe broken down mpaka kwa ward, MCA ajue watu wa ward yake wanakopa namna gani, azidi kuwafundisha na waambie kopa na ulipe, kopa na ulipe, kopa na ulipe, so that we see how our programs are being administered. It will help us be empowered. We will give wananchi the right information. Unajua saa ingine hatuna information correct, tunaenda tunakuwa challenge na vitu zinatokea, mafuta nini, hatutaki kuwa tunajibu watu vibaya. Mwingine ameulizwa kwa mazishi, wewe mlituambia mtashukisha bei na unaona vile hii mambo ya mafuta, anaamka sababu hakuna information, anaambia watu kwani mane umezungumzia tumeanzisha pale Senate kwa sasa county assemblies and ensuring print it out in about 1 or 2 weeks. Make sure you bring your sub. Tutakuwa tume deputy speaker that are not anchored in any position is part and parcel of that law, Your Excellency. And in 1 month, build our party and make it great. Finally, I wish you all a pleasant journey as you travel back home, kuelezea wananchi of the great work that the Kenya Kwanza administration is doing in our republic. May Harambee! Thank you.
Asante sana, hebu tumpigie makofi leader.
Organizing secretary wetu Bwana Vincent Musyoka Kawaya.
Sorry, Your Excellency, I forgot something na naweza vutwa kazi. There are so many senators in the room. Najua pressure. So I want all the senators, tafadhali msimame. Senators wale wako. We flew in from Turkana this morning, Your Excellency, we have been operating in Turkana where we were able to pass the two UHC bills. Tulimaliza jana jioni. So asante. Thank you, senators, for coming. God bless.
Asante sana. So mwisho kabisa tutamuita the leader of majority in the National Assembly before turegeshe program back to the deputy party leader. Karibu sana Mheshimiwa Ichung'wah.
Asante SG, Your Excellency, the President and our party leader, our deputy party leader, all protocols observed. Na National Governing Council ya chama chetu Harambee, UDA, na kazi ni kazi, pesa mfukoni. Your Excellency, nikubalie pia kwa heshima nitambue wabunge wa National Assembly wote wenye wako kwa kongamano hili, msimame tu tuwapigie makofi, wakiongozwa na kiranja wetu Mheshimiwa Osoro na Deputy Leader of Majority Owen Baya, ndio hao wabunge wetu. Haya, pia Mheshimiwa Rais, tuko na wabunge marafiki zetu ambao sio wanachama wa chama cha UDA. Tuko na Mheshimiwa Ngelechei, tuko na Mheshimiwa Muriuki, Mheshimiwa Mbithi Mwalyo ambao are here as guests sababu hawajachaguliwa na chama cha UDA. Tuko pia na chair na tuko pia na wanabunge wote wa EALA wale wetu wa UDA, ndio hao kiongozwa na Mheshimiwa Karobia na Sankok. Tuko pia na kiongozi wetu wa chama London Europe Chapter, Bishop Waroe, who is representing our diaspora, is the chairman of our London Europe chapter. Mheshimiwa Rais, baada ya hayo hizo introductions, najua Rais, nilikuwa nakuambia wakati niliingia kwa ukumbi huu, nilikumbuka mkutano ambao unaujua na kiongozi wa wengi kwa bunge la Senate, Mheshimiwa Aaron amegusia ya kuwa wewe ndiye ulikuwa mtu wa mwisho kuhama kutoka kwa kile chama kingine tulikuwa cha Jubilee. And since you are the last man standing, Your Excellency, in the midst of the COVID pandemic, tukikunywa chai hapo Kikuyu, ndio tukakwambia sasa wewe tunaona una mipango ingine, tukubalie tuunde chama. Na kwa roho mzito ukainua mkono for the first time, Your Excellency, ukasema "I have surrendered." Sijaiona tena umesema umesurrender. Hiyo tu ndio siku ulisema "I have surrendered" na ukatuambia sasa tuunde chama. I remember with nostalgia, Your Excellency, because that day also ulituambia pia mambo matatu, na sio hii ya saa hii, hiyo ilikuwa ya siku hiyo. Na yale mambo matatu ulituambia, Your Excellency, one is that you will help us form a national political party that will transcend our ethnic divisions. And I must thank you because UDA is a national political movement that today transcends any ethnic grouping in our country. La pili, Your Excellency, ulituahidi na tunakuamini. You told us jambo la pili, we shall form a party that shall outlive one administration. And I want to believe, Your Excellency, this party shall outlive your administration. The third thing, Your Excellency, you told us is that this party shall be the breeding ground for young leadership, where you shall nurture, mentor, and guide our young leaders to become better leaders than the leaders that are there today. Your Excellency, we thank you because many of us in this auditorium today are students of the William Samoei Ruto School of Leadership.
Na kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tukikushukuru, nataka niseme yale ulituahidi siku hiyo tukianza mikakati ya kutengeneza chama, tunaona yakitendeka leo. Eti mwaka mmoja baada ya uchaguzi tumefanya a National Governing Council meeting of our party. For 5 years, Your Excellency, you know where we came from in the other party. We never held a single meeting of the party other than the parliamentary group meetings, which were also held when people were being chased out of this party. Ninaamini Mheshimiwa Rais, umekuwa ukipanga mikutano ya parliamentary group, umeahidi the group ya county assemblies utakutana na wao pia, na tunakushukuru. Lakini vile unaheshimu MCAs, Your Excellency, tunataka tuulize viongozi wetu wote wakiwemo magavana waheshimu ma MCAs wetu kama viongozi ambao wamechaguliwa. We have seen incidences where governors are taking MCAs with a lot of contempt. Our party, Your Excellency, vile umesema, shall be a party of disciplined members, right from our membership to our elected leaders. And every leader, even myself as a leader of majority, my brother Aaron also, we will respect our senators and our members of the National Assembly, and we expect that even our MCAs shall be respected, and that is why, Your Excellency, we thank you. As I commit in conclusion that the bill that you spoke about, which as Senator Aaron has confirmed, to give financial autonomy to our county assemblies, we have already begun work on it, and before the end of this year, Your Excellency, we shall be bringing that bill to you to assent for it to be law, so that we restore the dignity and honor that our county assemblies should enjoy as legislative assemblies, just like the Parliament of Kenya. Kwa hayo mengi, Mheshimiwa Rais, tunashukuru SG.
Yes. And then I call. Okay, Your Excellency, now you'll allow me to read the resolutions of the National Governing Council. Now, therefore, following the National Governing Council held today at the Bomas of Kenya on the 29th September 2023, it has been resolved as follows: that the respective provisions of the Constitution of the UDA Party in Article 5, 16, 17, 18, and 19 is amended as proposed. 2, that the UDA grassroots election shall be conducted in all polling centers beginning on 9th December 2023. 3, that the UDA grassroots elections shall be conducted in the manner and form of a digital voting system as demonstrated today in compliance and in accordance with the constitution of the party and the attendant regulations. 4, that all the elected leaders under the party shall strive to understand the government's plan and manifesto and shall answer, defend, and represent to the electorate the status of the government's manifesto. Lastly, that the UDA party supports the establishment of legal mechanisms to ensure the financial independence of all county assemblies and the creation of a pension fund for the members of the county assembly. I would like to call upon the chair of KEWOPA to come and propose.
I propose that this resolution be adopted.
Introduce yourself.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President, all members present. My name is Honorable Leah Sankaire, the Chairperson, Kenya Women Parliamentary Association, and I propose to the amendments made today.
Resolutions and all the other resolutions.
I propose the adoption of all the other resolutions made today.
Other resolutions.
Thank you.
I call upon MCA Thuku to second.
Tuku yuko tayari. Always ready.
Your Excellency, the party president and our deputy president, I propose, I second as proposed. Thank you very much.
So I'll put the question with as many as of the opinion that the resolutions made today here at Bomas of Kenya in the National Governing Council be adopted, say aye. With as many as of the contrary opinion, say nay. The ayes have it. Deputy Party Leader.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Yetu ni kushukuru members wote wa National Governing Council for your patience and for your participation. Your Excellency, ni mzuri kabla hatujamaliza tuwapongeze county assemblies zote wa UDA for the way you are supporting the legislative agendas in your various counties, ndio kazi ya maendeleo iweze kufanyika. I also want in a special way to thank members of the National Assembly for the way you have supported the government's legislative agenda and acknowledge the very able leadership of Kimani Ichung'wah and Osoro and the rest of the leadership in the way you are supporting the government agenda in the National Assembly. I also want to thank members of the Senate and the leadership of the Senate, Aaron Cheruiyot, Boni Khalwale, and the rest, for the way you are conducting business in the Senate. Sisi zote, Your Excellency, those who serve under you and all these leaders, yetu ni kukuombea Mungu akupatie hekima, akupatie ushawishi, uweze kuongoza Kenya and spearhead the economic transformation of our great republic. With those very many words, I request all of you to be upstanding. Tumwalike kiongozi wetu atufungie mkutano. Karibu Rais.
Asanteni sana, tafadhali tuketi tena. Wacha nichukue nafasi hii pia niungane na viongozi wale wote waliosema kuwashukuru ninyi nyote kwa kuja katika mkutano huu, kwa kuungana na sisi katika majadiliano yaliyoendelea katika mkutano huu, na kwa kukubali tuweze kupeleka mambo yetu kama chama ya UDA vile tumekubaliana. Kwa njia ya kipekee nataka niwashukuru viongozi wetu wa mashinani MCAs kwa ushirika wao, umoja wao, kuungana kwao na kushughulika na mambo ya maendeleo pale mashinani, yakiwemo kushughulikia mambo ya chama pale mashinani. Nataka niwaulize kama viongozi wa mashinani kwamba mshughulike na yale mambo ya muhimu. Kila MCA ajue community health promoters, ajue ni vipi fertilizer inasambazwa pale mashinani, washughulike na ICT hub ambayo itakuwa katika mashinani, washughulike na soko. Mmesikia ya kwamba tumetangaza soko 400 ambazo zitajengwa katika taifa letu la Kenya, na tayari kandarasi imetangazwa. Wewe kama MCA inatakikana ujue ni mahali gani hiyo soko itajengwa. Kama inajengwa kwako, uanze kujipanga na kupanga wananchi wako. Pongezi MCAs. Kuna mambo mengine mengi ambayo tutaendelea na kuwaarifu ili muweze kuwa na the power of information, na ndio muweze kuendesha uongozi wenu katika ward zenu mkiwa na information ya kutosha. Nataka vile vile nichukue nafasi hii niwashukuru wabunge wetu wote wa National Assembly na wa Senate. Wanashughulika na kuhakikisha ya kwamba ajenda yetu yote imepangiwa sheria, either legislation ama regulation. And I want to tell the party that our members of parliament, both in the National Assembly and Senate, have been exceptional. Pongezi. Nataka pia nichukue nafasi hii niwapongeze magavana wetu. Nimefanya kazi na wao, tumekuwa na ushirikiano mkubwa katika mambo ambayo yanahusu taifa la Kenya, kwa sababu mipango yetu yote ya matibabu, ya masoko, county aggregation and industrial parks, mambo ya county, mambo ya community health promoters, mambo ya housing, haya mipango yote ni bora na ni lazima tuwe na ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa na serikali ya county. Wengi sisha program ya rollout ya ile mpango yote tuko nayo. Nataka pia jameni tuwapigie makofi governors wetu. Ile resolution zote tumetoa hapa, nataka pia nishukuru viongozi wa chama, wale ambao wanashikilia chama wakati huu katika counties na katika secretariat yetu, na nimpongeze pia kwa njia ya kipekee Secretary General wetu Bwana Cleophas Malala. Amezunguka kila mahali, ameshughulika kila mahali ili tuhakikisha kwamba chama hii iko na sura na iko na energy ya kuweza kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tumpigie huyu Secretary General wetu makofi jameni. Na pia nataka jameni mumpigie deputy wangu makofi. Huyu muungwana amekuwa ndiye mtu ya kusema ukweli, si ndio? So aendelee kusema ukweli ama asimamishe? Aendelee kusema ukweli. Sasa uko na endorsement ya chama resolution, uendelee. So tushirikiane hivyo. Nishukuru chairperson wetu huyu mama ambaye ni mama wa kujitolea, pia amekuwa mkakamavu, ni mama ambaye anaelewa tunaelekea wapi na tunatoka wapi. Na nimshukuru chairperson wa Council of Governors, Mama Anne Waiguru, she's been exceptional. Asante sana for providing the leadership that has created a better relationship between the national government and the county government. Na nyinyi wote mliokuja hapa kushiriki pamoja nasi, mimi nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu. Mimi nataka nitangaze hivi kwa wale wanachama wote wa UDA walio nyumbani ya kwamba in another 1 or 2 weeks tutawatumia message kwa masimu zenu. Tuko na simu zenu nyinyi wote, na hiyo message tukiwatumia vile mumeuliza hapa, ndio mtakuwa na information ya vile tutaendesha uchaguzi. Mtakuwa pia na information ya ni nini chama inafanya na ni nini serikali mlio chagua inafanya.
Yale mambo yote nimesema hapa, na nyinyi mtakuwa mna track ile record ya chama vile tuna implement manifesto ambayo tulichaguliwa nayo. So mkipata hiyo message mjibu, ndio tuweze kuwa na communication ya vile tutawaeleza vile mambo ya chama inaendelea na vile mambo ya serikali inaendelea. Mko tayari jameni? So mkirudi nyumbani, tafadhali pelekeni salamu zetu kwa familia zenu, kwa sehemu ya wakilishi, ward, constituency, county, na vile vile mpeleke salamu zetu kwa ndugu zetu wote katika kila sehemu ya taifa letu la Kenya. Asanteni sana. Mungu awabariki kila siku. Wacha sasa niulize Secretary General wetu akuje afunge mkutano. Asanteni sana. Harambee! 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 UDA! UDA! Kazi ni kazi. Karibu SG.
Your Excellency, allow me to move the adjournment motion. I, Cleophas Wakhungu Malala, the Secretary General of the United Democratic Party, hereby declare that the National Governing Council, having conducted its business of the day, be and is hereby adjourned. Thank you. And lunch is served after this. Tafadhali tukutane, kila mtu asitoke kabla hajakula chakula cha mchana. Asante.